Hatma ya wanachama 10 wa ODM ilikuwa ikining'inia licha ya kukata rufaa kupinga uamuzi wa Baraza Kuu la Chungwa katika kikao cha tarehe 31 mwezi Oktoba wa kuwatimua, lakini rufaa waliowasilisha imezama, huku kikao maalum cha Baraza Kuu la ODM kilichoandaliwa leo kikidai wanachama hao hawakuonekana kujutia ukaidi wao.
Lazima tuwe na jeshi hata kama ni ndogo, lakini la kuaminika.
Waliofurushwa ni gavana wa Kwale Salim Mvurya, naibu gavana wa Kisii Joash Mangi, wabunge Isaac Mwaura, Zainab Chidzuga, Masud Mwahima, John Waluke, Steve Kariuki, Samuel Arama, Ababu Namwamba na mwakilishi wa wadi ya viwandani katika kaunti ya Nairobi Samuel Nyang'wara.
Kuna wengine bado wamewachwa na tunawajua. Kamati ya nidhamu naomba pia nayo iwalete nao wafuate mkondo huo huo.
Na licha ya ODM kumwandikia barua msajili wa vyama vya kisiasa Lucy Ndung'u ayaondoe majina ya waasi kutoka daftari ya wanachungwa waliofurushwa kupitia kwa wakili wao Kioko Kilukumi, wanasema matukio ya leo hayawatiki wewe.
Tutaenda katika Political Parties Disputes Tribunal. Hiyo ndiyo ngome ya kwanza kisheria.
Uamuzi wa kamati kuu ya chama cha ODM unafungua ukurasa mpya wa mkwaruzano kati ya chama na wabunge waasi waliolitema chungwa, wakihiari kutumia kila mbinu kulemaza jitihada za chama kuwafurusha na vilevile kuwapokonya viti wanavyokalia kwa sasa.
Wateja wangu ni wanasiasa, wanaona tukifikia mwezi wa Mei na mahakama haijasuluhisha swali hili, watakuwa katika bunge kama kawaida na wale wengine.
Sheria hairuhusu tume ya uchaguzi nchini IEBC kuandaa chaguzi ndogo siku 90 kabla ya uchaguzi mkuu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.